Kirejea tu kipindi kile ukiwa unachangia pale bungeni, tuliona kwamba ulitoa mawazo ambayo ulijaribu kushauri kwa jinsi gani tunaweza tukajikinga na hili janga la corona. Na wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza katika kutoa hayo maoni, lakini tumeona kwamba kwa asilimia kubwa watu wamejaribu kuyaelewa na kuyafanyia kazi, na inawezekana kwa jinsi fulani ameweza kuwasaidia. Baada ya kuitikiwa hivi na wananchi, ni kitu gani ambacho ungependa kuwaongezea juu ya lile ulilosema bungeni?
Mimi kwanza niseme nashukuru sana wananchi na namshukuru Mheshimiwa Rais. Nilipozungumza pale bungeni, mimi kwa utaalamu ni mchumi. Niliangalia hili janga linavyokuja. Nikaona kwa misingi ya kiuchumi sisi hatutaweza kukopi vitu vya wazungu, hatutakuwa na uwezo navyo. Kwa hiyo ndio nikasema tuwe na plan B, na plan B sisi nguvu tulizonazo ni maarifa yetu ya asili. Kwa hiyo ndio maana nikasema tufukize, na umri wangu kama nilivyosema unaniruhusu kujua vitu hivi, nimeviishi, nimeviona. Na kusema kweli, mara baada ya tamko lile, kauli ile, nikaona kwenye mitandao watu wengi wameitikia. Na sasa swala lenyewe likaja kushika kasi Mheshimiwa Rais pia alipoliunga mkono. Kwa hiyo niseme kwamba maarifa tunayo, na mimi naweza nimefarijika sana sana kwamba kuona kwamba hiki kitu kimesaidia. Na maarifa yapo, mimea ipo mbalimbali. Hata wenzetu wa Madagascar nimeonyesha juzi juzi kwamba ule mmea mshunshu tunao hapa na vitu kama vile. Kwa hiyo niseme kwamba sisi tusiwe watu wa kusubiri na kuiga kila kitu. Naona hapo sina budi kumpongeza rais wetu. Sio kwamba tu amehimiza kufukiza, lakini pia hivi vya lockdown ilikuwa ni clear kwamba sisi hapa tuwezi kwenda kwenye mambo hayo, manake ukiwafungia watu na huna uwezo wa kuwapa chakula huwezi kufanikiwa. Utaleta vurugu tu. Na hata bungeni nilisema tusisahau pia magonjwa mengine. Lameck, rejea kilipu yangu, nilisema mambo mengi pale, unajua tunakuwa na wakati mfupi, lakini katika dakika zangu 10 nilisema pia kwamba kuna magonjwa mengine yanaendelea. Na nilisema kwamba tusiyasahau hayo, kwa sababu huu ugonjwa wa corona ni mbaya, manake una kasi katika kuambukiza. Lakini watu wakiwa na kinga ya mwili imara wataweza, hata wale wachache watakaougua wengi wataweza kupona, ili mradi wanapata huduma. Sasa kuna swala la watu kujiamini. Unajua kujiamini ni muhimu sana. Kama mgonjwa anaumwa ameshakata tamaa, wewe huna njia ya kumsaidia, unakwenda kurundika watu wote hospitali au sehemu moja, huna msaada wa kuwapa, si utaleta vurugu? Kwa hiyo unakuta kwamba mimi nafikiria kwamba katika hili tuko vizuri. Tunaweza tukaboresha diplomasia hapa na pale. Manake na wenzetu wale ambao sasa wameiga vya wengine, sasa naona kama vinawalemea. Sio lazima uwakoge sana. Unajua katika diplomasia huwa hatukogi, yani unakwenda na mtu, lakini nadhani mimi nimefarijika sana kwamba jambo hili limepokelewa vizuri. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba yeye alilipokea vizuri. Manake lazima nikiri, tangu niliposema kama watu wangekuwa wamelipokea kama yeye alivyolipokea, tungekuwa tumeshapiga hatua zaidi. Lakini jamii kwa ujumla walilipokea vizuri. Sasa serikali ikaja nadhani kusema kuamka baada ya rais kutamka. Kwa hiyo unakuta hapa sina budi kumshukuru sana rais kwamba unaona kumbe anasikiza vitu anavyosema sema hivi na anavifanyia kazi. Kwa hiyo mimi nafurahi sana.
Ndio, wewe ni mtaalamu wa uchumi pia, hapo umeelezea kwamba watu wakifungiwa ndani uchumi unaweza ukawa shida kubwa. Ufafanuzi zaidi ikoje?
Haiwezekani. Unajua binadamu anahitaji chakula. Na hii hewa hii, unaona hii hewa Mwenyezi Mungu ametufundisha fundisha hapa, ndio tumesha sasa funga barakoa na nini, manake hewa ni muhimu kiasi cha kwamba Mwenyezi Mungu aliitoa bure. Sasa inapochafuka na magonjwa inakuwa shida. Sasa serikali yoyote na niliwahi kusema na nafafanua, wajibu wa kutafuta chakula kwa wananchi katika shida ni serikali. Sasa serikali ikifungia wananchi ndani ya majumba yao, lazima iwape chakula. Sasa huwezi kutafuta chakula umeshafungia watu. Kuna nchi nyingine za Afrika nimeona wanatafuta chakula wameshafungia watu. Sasa hiyo ndio mzungu anasema unaweka nani, yani kigari cha kuvuta mbele ya farasi. Badala ya farasi avute nyuma, wewe umetanguliza. Sasa atafanyaje? Kwa hiyo unakuta kwamba kwa misingi ya kiuchumi tulichokifanya Tanzania hapa kinakwenda vizuri sana. Yaani hapa lazima piga geuza, hata mtu angetubeza namna gani. Kwa sababu lockdown ni lazima uwape wananchi mahitaji yao. Na sasa uwezo wa Tanzania, Dar es Salaam kwa mfano, 70% ya wananchi wa Tanzania wako kwenye sekta isiyo rasmi. Hawana mshahara. Hata na wale waliokuwa kwenye sekta rasmi sasa hivi biashara zao zimefanya nini? Zimesimama, zinayumba. Hata bila lockdown watalii ndio tunategemea kwamba sasa labda watarejea, lakini na yenyewe kasi inaweza isiwe Ya haraka sana. Kwa hiyo nafikiria kwamba ni clear kabisa, ni wazi kwa kila mtu kwamba unajipima uwezo wako. Na ndio maana hii tiba asilia ikawa nzuri kwa sababu watu wengi pia wana uwezo naye. Haihitaji degree ya udaktari kujua kwamba mkaratusi unaweza ukafukiza ukasaidia. Ni elimu ambayo inasambaa. Hiyo nayo pia ni uchumi. Kwa sababu ukitafuta dawa ambazo hazipo, sasa wenzetu huwa wanatuletea dawa na tunashukuru wazungu wanatuletea dawa, lakini safari hii hawana dawa ya kutuletea na wenyewe wanakufa. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna corona, niliwahi kusema kuna corona ya mwili afya, lakini kuna corona ya mfukoni. Sasa ndio unachapwa kabisa mfukoni, unaharibu uchumi wa watu, unaharibu uchumi wa kaya. Unajaribu kuambia watu wasife kwa corona, lakini watakufa kwa njaa. Sasa hapo si ni juhudi bila maarifa.
Umekuwa karibu na wananchi, mfano huku jimboni kwenye jimbo lako la Muleba Kusini, pengine kuna jinsi yoyote ambao wameweza kunufaika kupitia huu ushauri ambao umekuwa ukiutoa ukiwa mbali?
Sasa wananchi wa Muleba Kusini kama walivyo raia wa Kagera hapa, haya maneno niliyokuwa nayasema mimi mwenyewe wala sio kwamba nimeyabuni, ni kitu ambacho wanakielewa. Yaani sijatoka tu bungeni, watu walikuwa wameshaanza kujifukiza, watu wanajihudumia, na Tanzania nzima mpaka mijini sasa hivi naona hata na watoto wetu nafurahi sana kwa sababu sasa watoto kwa mara ya kwanza wameona kufukiza, walikuwa hawajawahi kuona. Unaona? Kwa hiyo mimi nafikia kwamba elimu hii imezagaa, na elimu hii haihitaji mihadhara mikubwa, haina gharama kubwa kueneza. Na sasa hivi nashukuru sana, manake mimi sio mtaalamu wa tiba asilia, ninafahamu umuhimu wake, lakini sio mtaalamu wake. Lakini sasa unaona wataalamu wa tiba asilia tulikuwa hatuwaoni hawa watu, lakini wapo. Kuna sheria ya mwaka tena ya Rais Mkapa, kuna sheria inayolinda tiba asilia, lakini kidogo ilikuwa imesahaulika. Kwa hiyo unakuta kwamba mimi nafikiria kwamba mambo ni tulipo tumefikia pazuri, lakini lazima tuendelee kujua kwamba ugonjwa una hatari. Yaani huwezi tena kupuuzia kama kunawa, social distancing, kama kuna misongamano kuvaa hizi barakoa ili mradi ziwe safi. Maana hizi barakoa nazo zinaweza kuja kuleta athari kama sio safi. Tuhakikishe kwamba zina viwango. Nimeona TBS wanajaribu kufafanua viwango. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba hatari ipo, tusilegeze kamba, lakini pia tusikate tamaa na kubaki kulia, na kama nilivyosema bungeni kusubiri kifo. Nadhani Watanzania wamekataa, hawajasubiri kifo, na Mungu atatusaidia.
Asante, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.